Waswahili wanakuambia biashara ni asubuhi, mahesabu jioni, ila kwa Mugabo ni tofauti hapa stesheni. Yeye anasuuza vyake vyombo vya kahawa atafute maskani. Nipo na Kisugu pamoja na Dosa kubwa. Sasa tunazungumza nao hapa kuhusiana na football. Tarehe 4 kuna mambo yanaendelea pale uwanja wa Benjamin Mkapa, uzi wa Taifa Stars kama unavyoshuhudia, lakini Simba Sports walikuwa na mchezo ambao walicheza mechi ya kirafiki katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni dhidi ya Al Hilal. Nipo na Dosa kubwa hasa kwako Mikoi Kisugu. Kabla ya kukujulia hali, naelekeza swali kwako. Nimeiona posti yako katika ukurasa wako wa mtandao wa kijamii Instagram, ukiwaambia wana Simba waache kuposti kwenye magrupu wale mamluki ambao wapo Simba Sports. Umeamka vipi?
Nimeamka njema, namshukuru Mungu niko salama. Jumatatu nyingine tumeamka na baraka. Mimi nafikiri kwamba siku zote mvua ikinyesha sisi tunaamini kwenye imani ni moja, ni baraka ambayo Mwenyezi Mungu anaamua kuleta kwa waja wake. Kwa hiyo kimsingi niko salama, niko na afya njema. Kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda sisi pamoja na familia zetu.
Turejee pale sasa ambapo tumeishia kwenye swali. Moja, natamani kusikia kutoka kwako, kwa nini hasa umeamua kuchukua maamuzi yale ya kuposti picha ya moja ya mtu ambaye ni shabiki wa Simba Sports na ukishinikiza watu waache kuposti picha zake?
Ya, ni kweli nimeposti na nikupongeze sana Jafet kwa namna ambavyo unavyojaribu kupita katika mitandao ya kijamii kuweza kung'amua mambo mawili matatu. Lakini moja sababu ya kuposti, dhamira ya Simba mwaka huu kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo na ndio maana tulipozungumza swala la ubaya ubwela, maana yake tunatakiwa tusimame kila nyanja ambayo sisi tunaamini tukisimama vizuri Simba inakwenda kutimiliza matakwa yake. Moja ya sehemu ambapo tunaamini ilitutoa mwaka jana ni propaganda ambazo zinatengenezwa na baadhi ya watu ambao haitaki mema nini Simba Sports. Kwa hiyo nilipotoa zile tangazo na nikawaambia maadimini na kutoa taarifa kwa wana Simba, tukiamini yeyote ambaye anakuja na kauli ambayo italeta sitofahamu kwenye klabu ya Simba, italeta sitofahamu kwa wachezaji wa Simba, italeta sitofahamu kwa wana Simba, mtu huyu hastahili kupewa nafasi kwenye magrupu ya Simba. Na ndio maana nikasema si yule tu nilimdhaminia kumposti, maana yangu na kusudi langu kila yeyote ambaye analeta taharuki kwenye magrupu ya Simba ni kumuondoa ndani ya magrupu hayo. Jafet, lazima tukubali na lazima tuseme vita ina mbinu nyingi ili uweze ushinde vita. Vita hii haipiganwi tu kwa sababu ya silaha, kuna muda mwingine akili inaweza kukupelekea kwenda kushinda nini? Vita. Inawezekana huyu akawa na silaha, huyu akatumia akili, lakini mwenye akili akashinda kuliko mwenye nini? Mwenye vifaa. Kikubwa Jafet, nitaendelea kusema ziko propaganda ambazo zinafanywa na baadhi ya watu ambao haitakii mema Simba Sports. Haiwezekani aingie akilini. Unajiita wewe mwana Simba, lakini wewe siku zote kazi yako ni kushtumu Simba, kuikashifu Simba na kuiondoa kwenye reli Simba. Kwa hiyo sisi wana Simba tumeamua, tunasema yoyote yule atakayeleta taharuki kwenye magrupu ya Simba, huyu maadimini ni kumuondoa kwenye nini? Kwenye haya magrupu. Hii ni vita. Hii vita inatakiwa kupiganwa kikiwa mwana Simba kuhakikisha kwamba anapambana Simba inakwenda kupata nini? Inakwenda kutimiza matakwa yake.
Dosa, nimeweka nukta kwa Mikoi, lakini nina swali kwako. Wanaoisema vibaya Simba Sports wanaonekana kwenye mechi za Young Africans na wao wanafurahia zaidi pindi ambapo Young Africans inakuwa imeshinda. Nini hasa ambacho unakibaini wewe kama mwanachama wa Young Africans, lakini ukiwa kiongozi wa hapa station?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Jumatatu tulivu kama alivyotangulia ndugu yangu Mikoi Kisugu. Swali zuri umeniuliza, lakini mimi naweza nikajibu kipekee ninavyofahamu mimi. Wana Simba wanakosea katika hili. Kukosoa kuna kujenga na kubomoa. Hawa wanaoikosoa Simba wakosoi kwa bahati mbaya, wanakosoa kwa ajili ya kuijenga timu yao. Na ndio maana leo timu ya Simba imekwenda kufanya maboresho makubwa kwenye timu yao. Unaona kuna wachezaji angalau wanaweza kuleta ushindani kwenye timu yetu. Hawa watu ambao walikuwa wanakosoa, walimkosoa nani Saido, wakawakosoa kina nani Kanuti, wameondoka wakaondoka. Waliokuja bora sio bora. Hii ndio faida ya kukosoa. Katika hilo wana Simba wamekosea sana, na naamini kama kuna namna wana Simba watakiwa kufanya, basi waliombe radhi hili. Kwa sababu huwezi ukaingilia uhuru wa mtu kuzungumza. Wale waliokosoa Simba wametumia uhuru na mamlaka waliopewa na jamhuri. Hawa ndio walikuwa watu wa kwanza kutukosoa sisi wana Yanga, na hawa ndio walikuwa watu wa kwanza kutujenga sisi wana Yanga. Si hao ndio waliosema sisi ipe mchezaji mbovu, hao ndio waliosema Kimolinga mbovu. Tulichukua maoni yao, Tukachukua mawazo yao, tulikwenda kuimarisha timu yetu, tumejenga timu yetu, leo tunakwenda kufanya vizuri kwenye nchi ya Tanzania. Leo Yanga inatajwa kuwa ni miongoni mwa timu kubwa kwenye bara la Afrika kwa sababu ya watu waliotukosoa. Mimi kwa mawazo yangu naona kwenye hili Simba wako sawa Jafet.
Umezungumza vyema kuwa kuna maeneo aliyakosoa na yamefanyiwa marekebisho. Mara ya mwisho tunazungumza nawe uliusifia ubora wa Simba ambao umeuona wameufanya kwenye usajili wa hivi sasa. Sasa kwenye hayo mazuri ambayo hivi sasa yanaonekana Simba Sports wao pia hawayaoni, niambie wewe ni changamoto zipi au ni mapungufu gani unayaona kwa Simba Sports ambayo wao wanapaswa kuyasemea na wapo sahihi kwenye kukosoa huku ambako wanafanya hivi sasa?
Swala la Simba ni swala la muda. Kila siku tunawaambia swala la Simba ni swala la muda. Mashabiki na wanachama wa Simba wasitake kuitia pressure timu yao. Timu imesajili baadhi ya wachezaji wana quality nzuri, lakini lazima tuwape muda waijenge timu yao. Ndio maana mimi Simba ikicheza na kwa makini kuiangalia. Nataka kuja kuangalia ni sehemu gani mapungufu. Nimeona eneo la katikati la Simba linacheza vizuri na tofauti na mwanzo. Mwanzo kipindi cha nyuma ambao namba 6 wao alikuwa ni Kanuti akicheza na Mzamiru, walikuwa wanaongoza kwa kupiga back pass, lakini leo unamuona Debora Fernandes anatembea na timu, timu inakwenda mbele. Unaona kina Barua wanacheza vizuri. Kwa maana hiyo mashabiki na wanachama klabu wa Simba wana muda zaidi wa kuwapa timu yao, wana muda zaidi wa kuwapa viongozi wao. Huko tunapokwenda Simba itakuwa nzuri. Kwa hiyo kama tulikuwa tumewakosoa, tumewakosoa kwa kuwajenga, na hivi sasa Simba amekuwa vizuri. Eneo ambalo unaliona kuna mtu anavaa jezi namba 10 wa Simba Sport Club, sijui wewe utanisaidia jina lake, anacheza vizuri,
Jean Chaza wa
anacheza vizuri, na unamuona mpaka sasa amechangia assist 2, goli 1. Unapata picha kwamba kama sio kukosoa kwa sisi kwa Simba, Simba wasingekuwa na usajili huu. Bado angeendelea kuwa kina Saido, bado angeendelea kuwa nini kina Saido Kanouté. Kwa hivi sasa Simba inahitaji muda, naamini miaka 3, 4, 5 Simba itakuwa iko sawa ndugu yangu.
Kwako Mikoi Kisugu, amezungumza vyema zaidi Dosa, ni kwamba subra imekosekana kwa wale ambao mnadhani wapo kwenye engo ya negative way, au ni haraka ya kupata matokeo ya idadi kubwa ya mabao ndio yanapelekea haya mambo kuwepo mpaka hivi sasa.
Unajua shida kubwa unapoongea na media hizi, lazima uwe makini kwa sababu watu makini wanakwenda kuzisikiliza. Mdogo wangu hapa kama utakumbuka katika mazungumzo yake na mnukuu, anasema kwa nini Simba imejengeka? Kwa sababu ya kukosoa. Hakuna mwana Simba anayekataa kukosolewa. Nani anayekosoa? Muda gani unaokosoa? Lakini wakati anawakataza wana Simba waendelee kukosoa, mazungumzo yake ndani anasema mashabiki wa Simba wasipeleke pressure kwenye timu yao. Umeelewa vizuri hapo? Hapo ndio ananipa mashaka. Yeye huyu maneno yote mawili afanyaje? Kwa hiyo sisi wana Simba hatukatai kukosolewa. Sisi wana Simba tunachokizungumza kuto kupeleka pressure kwa timu yetu,
Na kuna watu
ambacho yeye Dosa anakubaliana nacho, anaungana, anasema Simba wasipeleke, mashabiki wasipeleke pressure kwenye timu yao. Na ndio maana kulijua hili la Dosa niyezungumza, mimi nawaambia maadimini wa Simba, ukimwona mtu anatengeneza sitofahamu kutaka kuleta mapresha aidha kwa wachezaji au kwa viongozi, ni kumuondoa kwenye magrupu yetu. Lakini pia huyu namkumbusha, anasema kwa nini Simba wanawalani waliokosoa. Kuna mtu anaitwa mzee wa Utopolo alihama Dar es Salaam miezi 6 alikimbia kwa sababu kuisema Yanga. Huyu hajui. Na laiti angekuwa anajua asingesema haya.
mzee wa utopolo yule,
Huyu mpira anauvamia. Mzee wa Utopolo nina ushahidi na hii clip utaisikia. Mimi kanipigia simu kwenda kumwombea msamaha. Mimi mtu wa Simba.
we mtu wa Simba ukamwambia jamaa Yanga
Huyu hajui. Nimekutana naye airport, ananiambia Kisugu, wewe Ally Kamwe ni ndugu yako, nenda kamwambia nisamehe, kwani mimi nimekosea. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitengeneza sitofahamu ndani ya klabu ya nini? Ya Yanga. Lakini ukimwondoa mzee Utopolo, kuna yule mtoto anamuita last born. Si first born, si last born.
Last one.
Walifanya haya. Huyu hawajui. Lakini kuna muda mwingine lazima tufanyeje? Tumsamehe huyu, tunamjenga station. Na atajengeka inshallah. Mimi nakupa miezi miwili mitatu, atakuwa yuko vizuri, atakuwa nini? Atakuwa yuko sawa sawa. Lakini sisi tunachozungumza Simba, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Hatukatai Simba kufanyaje, kukosolewa, lakini haiwezekani je, katika kukosoa hakuna mazuri ndani yake. Wako watu wanatembea jezi za Simba toka wamevaa jezi za Simba, haijawahi kutokea wao kuna zuri la Simba. Hawa ndio tunazungumza nao. Hawa ndio hatuwataki kwenye magrupu hawa ya Simba. Na niwasifie sana maadimini wa Simba, wameanza kufanya hiyo kazi. Na ndio maana hao wameanza kuleta taharuki. Jana nilikuwa nasikiza klipu moja.
Inatembea kwenye mitandao, kuna wachezaji wanne. Wale wachezaji wanne watano nafikiri kitu kama hivyo. Wachezaji watatu wa Dar es Salaam Young Africans, mchezaji mmoja wa Singida Black Star na mchezaji mmoja aliyekuwa mchezaji wa Simba Sports Fred Koblan.
Koblan
Moja interview Koblan anasema anafanya maandalizi ya kwenda Dar es Salaam Young Africans. Kasema mwenyewe.
mwenyewe
Sikilizeni vizuri hapa. Yeye mwenyewe kama kasema, ina maana Koblan sio chizi. Akurupuke tu aseme, maana yake lazima tutakuwa tetesi ndani yake au kuna mazungumzo yashafanyaje? Yashafanyika. Lakini wao wanasema Simba wamekosolewa, ndio maana Simba imefanyaje? Imekwenda kujengeka. Inakuwaje mnatengeneza Simba imekwenda kujengeka baada ya kukosolewa? Wale wachezaji ambao wanaonekana si lolote chochote wanakwenda kule.
wanakwenda wapi?
Maana yake propaganda zilizotengenezwa ndio zinatutoa sisi kwenye nini? Kwenye njia. Na hao kwa sababu wanajua, na ndio maana leo wamekuwa wakali sisi tukiwashutumu wale ambao waliokuja kuleta maneno siotofahamu kwenye Simba. Hao wamekuwa marafiki zao. Na lengo na nia na mazumuni, sisi tupokee propaganda, tuone wachezaji wetu si chochote, kesho yake wawachukue wao waendelee kuwatumia. Sisi Simba kwa namna ambavyo inavyoonekana mwaka jana hakuna klabu imesajili wachezaji wa hovyo kama Simba inavyoonekana. Lakini ndio klabu ambayo iliongoza Afrika Mashariki na Kati au Afrika kwa jumla kutoa wachezaji kwenda klabu kubwa tofauti na klabu nyingine yoyote. Imekuwaje Simba hii wachezaji hawa hawafai leo wanakwenda kwenye klabu kubwa? Sio umeelewa vizuri? Dar es Salaam Young Africans wamechukua wawili. JS Kabylie wamechukua wawili. USM Algeria wamechukua mmoja. Alafu watu ambao wanaleta propaganda si tuache, tutaruka nao. Tutaruka nao. Tutaruka nao. Na ile posti ile nimechokochoa hivi kidogo tu, pa, nimepiga tu hivi kidogo. Lakini na mikakati madhubuti, nawaambia. Na mikakati madhubuti ya kuhakikisha tunatengeneza Simba iliyokuwa bora. Kuanzia kwetu sisi wanachama, kazi ya kutengeneza Simba kuwa bora kwenye pitch tunamwachia mwalimu pamoja na management ya Simba.
Propaganda ambazo zinazungumzwa na wanasimba zinawagusa wanayanga. Hili Dosa unalitazama vipi, kuwa hawa ndo wanaona ninyi mnatengeneza propaganda za kuiharibu Simba Sports kuanzia kwa ngazi ya mashabiki mpaka kwenye ngazi nyingine ambazo anazizungumza Mikoi Kisugu?
Ameitaja Yanga, amemtaja Fredi, lakini kasahau Clatous Chota Chama katoka Simba kwenda Yanga. Tafsiri yake ni nini? Hakuna mchezaji yoyote kwenye bara la Afrika ambaye atamani kucheza Yanga kwenye hili bara la Afrika.
Bara la Afrika
Na ndio maana unaona Yanga inatajwa kwa mambo mawili, mchezaji kuitaka au timu inahitaji mchezaji kutoka Yanga Afrika. Juzi tulikuwa na ofa kubwa kutoka Wydad Casablanca kwa Mzinze, huyo hajui, pengine Peji Yohana. Na hiyo ni ukubwa wa klabu.
kutengeneza propaganda au kubwa klabu kufanya
Jafe, ukiwa una klabu kubwa kila mchezaji atakuwa na tamaa kuja kucheza timu yako. Alichozungumza Fred hajakosea. Na ndio maana tukasema wale Waswahili wanaosema samaki mmoja akioza ndio wote, wale ni waongo.
unamnyofoa.
Unamchukua unamtupa, unaendelea na samaki wengine. Hii ndio tafsiri tuliyofanya kwa Clatous Chota Chama na Jean Baleke. Tuligundua timu ya Utopolo na nini ya Simba ni mbovu, tukaona kwa nini iwe mbovu. Chama si yuko pale, chukua Chama, chukua Baleke, lete huku kwa wazuri wenzake. Fred ameona fursa. Fred anataka kuitumia fursa kwenda kwa mabingwa wa nchi. Haiwezekani timu inakaa misimu mitatu, minne, mitano ichukue bingwa. Dunia hiyo hakuna. Hakuna mchezaji anayetaka kukaa kwenye timu ya namna hiyo. Sio nani yule tu. Kuna wengi tutawatoa kule tutawaleta huku.
Lakini ukisema kwenye dunia kuna timu zimesubiri kwa miaka sasa. Wengine wanaenda mpaka miongo.
Hiyo ni timu inayoamini vijana na ndo hawa. Mfano mzuri wa dunia, umetaja timu ya Arsenal. 24 2004 mpaka leo ni miaka mingapi?
Hii 2028 miaka 10 hiyo tunazungumza.
Miaka 20 mpaka leo Arsenal haijachukua ubingwa kwa kuamini vijana.
Miaka zaidi ya 20. Hajachukua ubingwa.
Sera vijana ni nzuri, lakini vijana lazima wawe na watu wazima. Na ndio maana leo unamuona Clatous Chota Chama yuko Yanga, Jean Baleke yuko Yanga, Shadrack Boka yuko Yanga, anashirikiana na watoto wadogo kina Dickson Job. Lengo ni kombe tu Jafe. Hizi propaganda, hizi kelele zawa tumezizoea. Naamini kwa namna timu yetu ilivyo tunakwenda kuchukua ubingwa tena msimu huu.
Kisugu ubingwa
Dosa amedhihirisha bado utoto wake. Dosa amedhihirisha udogo wake. Anasema kila mchezaji anatamani kwenda kuchezea Dar es Salaam Young Africans.
Young Africa.
Kwa mtazamo wake, si ndio? Je, Yanga imeko tayari kumpokea kila mchezaji kuja kuchezea klabu yao?
Swali.
Si nimeeleweka vizuri? Yanga iko tayari kumpokea kila mchezaji. Maana yake Dar es Salaam Young Africans inakwenda kumpokea mchezaji aliyekuwa nini? Bora.
Ambaye ndo Fred Michael Kouablan au?
Na ndio maana nikasema hawa wanajaribu kutengeneza propaganda, baadaye wakija kufanikiwa ile propaganda wanaitumia kwao kwenda kuwanufaisha. Leo Dosa anatamka mwenyewe kwamba kila mchezaji anatamani kuchezea Yanga, sijamkatalia kwa mtazamo wake, lakini baadaye anageuka anasema, namuuliza, je, Yanga wako tayari kumpokea kila mchezaji? Maana yake hawako tayari, wanakwenda kumpokea mchezaji aliyekuwa nini? Bora. Maana yake wachezaji wote waliopokea kutoka Simba Sports ni nini? Ni bora. Na leo ndio maana wameona hata Fred mchezaji bora wamefanya naye mazungumzo. Niwaambie wana Simba tuamke katika hili.
Amkeni.
Kisugu, umezungumza kuhusiana na propaganda wanazozitengeneza. Kwa hiyo wale wachezaji ambao ninyi mliwaona hawajawa na mwenendo mzuri kwa msimu wa 23 24 mkaamua kuachana nao kwenye dirisha kubwa, ilikuwa ni sehemu ya propaganda ambayo imefanywa na Young Africans au ni ubovu wa wachezaji mliona kuwa hawako sawa, hawajakizi malengo ya klabu na mmeamua kuachana nayo?
Jafet, propaganda ni moja ya somo ambayo yanafundishwa katika dunia. Na ukiliona somo ambalo linawekwa katika mitaala na watu wanalifundisha, basi ujue lina msingi na lina muhimu. Kuna muda mwingine inawezekana propaganda ikakupelekea kuamini kwamba hiki ninachokiona sio bora mbele ya macho yangu, lakini kumbe kikawa nini? Bora. Hiyo ndio kazi ya propaganda. Na siku zote nasema propaganda kuna aina tatu. Kuna black propaganda, black and white na white and black.
Black.
Hizo ndio propaganda za aina ngapi?
Tatu.
Aina tatu. Hawa propaganda wanatumia black and white. Wanasimama kwa watu wanasema Fred forward gani wa kawaida hastahili kucheza ligi yao. Alafu akaenda wenyewe wananyong'onya, bwana tumezungumza lakini ile Fred linafunga. Leo huyu anasimama mbele ya kamera anamzungumzia Fred. Maana yake ubora wa Fred si kana kwamba waliuona tu uongozi wa Simba. Ubora wa Fred hata viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wa Yanga waliuona. Lakini tofauti, watu wa Simba walikuwa wanazungumza hadharani, watu wa Yanga walikuwa wanazungumza wakijifungia wapi? Kwenye vyumba vyao. Hii baada ya kuona na kufanyia research, na ndio maana nikarudi kwa wanasimba nikawaambia tusikubali kuzikaribisha propaganda kwenye magrupu yetu. Leo haiwezekani mniambie timu ilikuwa na wachezaji sio bora, imeondoa wachezaji zaidi ya 12 wamekwenda kwenye klabu kubwa ambazo zinajulikana kwenye bara la Afrika. Hapa lazima wanasimba tukae tutafakari. Na sasa hivi kuna michezo washaanza.
Mchezo gani?
Sasa hivi wanatuma wachezaji wao kuwa marafiki sana na wachezaji wetu mpaka kwenye mipira wanakuja. Tushastuka.
Ameshuhudia? Yaani Azizi kuja pale mmeshtuka.
Yaani mwaka huu tunasema ubaya ubwela. Nimesema ubaya ubwela.
Mimi nilimuona Azizi kuja pale kuna ubaya.
Wewe mwaka jana umeshuhudia mchezaji gani wa Yanga amekwenda kwenye mechi ya Simba kushuhudia?
Nimemshuhudia Azizi.
Kwa nini mwaka huu kila kukicha wachezaji wa Yanga wanasubiri wachezaji wa Simba kisha anamshika bega wanapiga story?
Sio dogo zake.
Wewe umeisikia nini?
Wataondoka. Wataondoka.
Kina nani sasa?
Hatutakubali. Tutapambana kwa namna moja au nyingine mpaka kuhakikisha mipango ya Simba inakwenda kufanyaje? Kukamilika. Na niwaambie viongozi wa Simba wawe makini katika hili. Hatutaki kutengeneza mpira kwa chuki, hatutaki kutengeneza mpira kwa uadui, lakini kuna muda mwingine rafiki yako ndio inawezekana kwa adui yako. Na ukitaka kujua hili, sisi Waislamu kuna hadithi moja ya Abdallah bin Ubayyat. Alikuwa karibu rafiki wa Mtume, lakini ndio mtu wa kwanza ambaye alikuwa anamsaliti nani? Mtume. Hili kinachoona namna ambavyo wachezaji wa Yanga sasa hivi wanatengeneza urafiki sana na wachezaji wa Simba lina mashaka ndani yake.